Yanga waliteleza wapi msimu uliopita? Nakumbuka kundi lao alikuwepo Al Hilal,
Ndio. TP Mazembe na MC Alger.
TP Mazembe MC Alger, wakashangilia sana, lakini mambo hayakwenda kama walivyotaraji.
Yeah, mambo ya kwenda kama walivyotarajia na walikuwa na haki ya kushangilia mwanzoni baada ya lile kundi kupangwa vile, kwa sababu ukiangalia wapinzani waliokuwepo, ukija kuzingatia kwenye ile form ambao walikuwa nayo kabla ya kuja kukutana na Yanga kwenye ile michezo ya lile kundi, Yanga alikuwa anaonekana kama ni favorite wa kundi, kwa sababu Al Hilal Omdurman mazingira yao kwanza ya kucheza mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa ni changamoto, mpaka wakaamua kwenda kucheza ligi ya Mauritania, kitu ambacho walikuwa wanacheza ni sawa sana michezo ya kujipima nguvu, kwa sababu kuna utofauti unavyoenda kucheza mchezo wa ridhaa ambao ni kama mchezo wa kirafiki na mchezo wa kimashindano. Ile focus, intensity na malengo ya ule mchezo mara nyingi ndio huwa yanaamua mchezo uwe na kasi au na ugumu kwa kiasi gani. Wao walikuwa wanacheza michezo kama michezo ya kujipima nguvu ambao wamecheza pia kimsingi mingi wakiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ulikuwa unaiona ni timu ambayo Yanga ana uwezo wa kwenda kucheza nayo vizuri na akapata matokeo. Sio matokeo tu, matokeo ya ushindi. Pia mpinzani mwingine TP Mazembe. TP Mazembe kwa takriban misimu mitatu sasa hivi tunaenda hawana wakati bora baada ya kupata anguko la kiuchumi na kuja kufungiwa kwa sababu ya ile adhabu ya kuvunja kanuni za usajili.
Ndio.
TP Mazembe wamepitia wakati mgumu sana. Walipangwa na Yanga kwenye kundi wakiwa na hivyo vipengele vyote viwili vinawakumba. Wana ukata wa fedha kwenye kikosi chao, lakini pia wana changamoto ya kuwakosa wachezaji nyota kwenye kikosi chao. Sio ile TP Mazembe iliyokuwepo ya kipindi cha nyuma ambayo ukitajua TP Mazembe unaangalia yupo Kidiaba, yuko Tresor Mputu, wakina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu wa kipindi kile, wakina Beni Kalengo.
Ndio.
Ilikuwa ni TP Mazembe ambao Yanga walienda kucheza nao kwenye kundi ambayo haina wachezaji ambao wana ile quality kubwa kuzidi wachezaji ambao walikuwepo Yanga. Lakini pia ukimwangalia mpinzani mwingine MC Alger. MC Alger yeye kwa misimu miwili nyuma alikuwa amefanya vizuri kwa kiasi chake, lakini hakuwa kwenye lile daraja la Yanga ambaye tulikuwa tunamzungumza kwenye meza ya wale finalisti wa mashindano ya CAF, kwa sababu Yanga hiyo misimu miwili ambayo MC Alger anafanya vizuri katika mpira wa Algeria ni msimu ambayo Yanga yeye kwenye mpira wa Tanzania anafanya vizuri, na ni misimu hiyo hiyo ambayo Yanga kaitumia hiyo hiyo kufika fainali mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo vigezo vingi na sababu nyingi zilikuwa zinakuonyesha kwamba Yanga ni favorite wa lile kundi. Ndio maana baada ya lile kundi kutoka, mashabiki wengi wa Yanga walifurahia kwa sababu walijua wanaenda kukabiliana na wapinzani ambao wako ndani ya uwezo wao, Yanga kuwafunga na kuongoza lile kundi au kumaliza akiwa wa pili na akafuzu kuelekea hatua zinazofuata ambayo ilikuwa ni hatua ya robo finali. Ilikuwa ni ile fombovu ambayo ilikuja kutokea pale katikati. Ujue kwenye falsafa ya ushindi katika mchezo wa mpira wa miguu, timu inapata matokeo ya ushindi kwa sababu ya mwendelezo bora wa kuwa imeshinda michezo mingi.
Ndio.
Yaani timu ambayo imeshinda leo ikashinda kesho ikashinda kesho, kesho kutwa, wana probability au wana uwezekano mkubwa wa kuja kushinda pia Jumapili. Lakini timu ambayo imepoteza leo ikapoteza kesho ina uwezekano wa kupoteza kesho kutwa. Ndio kilichokuja kuwakuta Yanga, kwa sababu mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi unakuja kuanza, Yanga wanaenda kucheza ule mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza umechezwa Benjamin Mkapa. Yanga alikuwa ametoka kufungwa na Azam na Tabora United, ndo anakuja kucheza mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo mbovu wa matokeo mabovu ndani ya kikosi cha Yanga ambao ulikuja kuwapelekea kuharibia zile hesabu, kwa sababu unavyopoteza mchezo wa kwanza wa kundi unabaki na michezo kadhaa mbele ambayo ni michezo mitano katika ile michezo sita ambayo unatakiwa ucheze. Mwenzako anayeushinda ule mchezo wa kwanza na mwingine pia kama ataweza kushinda mchezo wa kwanza, maana yake mmepoteza wawili wawili wameshinda. Hapo mnaanza kujitenga maji na mafuta, kwa sababu ule muda ambapo unakuwa unapiga pointi utaenda kuziokota kwa mpinzani A, mwenzako anapiga hesabu pointi atakuja kuokota tena kwako, na kama atashindwa kupata pointi tatu atagangamala apate hata hiyo alama moja ambayo yeye kwako atachukua nne, wewe utachukua moja.